Na mtazamaji, umewadia sasa ule wakati wa kuingia ndani ya jukwaa la afya hii leo, tukiwa tunazungumzia suala zima la msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo, tukiwa ndani ya studio tayari wataalamu wameshafika, lakini kama kawaida mwanzo tunaanza kuangalia huu msongo wa mawazo umeathiri watu vipi, na ndio maana basi tunakwenda moja kwa moja katika takwimu. Takwimu zinaonyesha kwamba watu zaidi ya milioni 300 wana msongo wa mawazo ulimwenguni, yani dunia nzima watu zaidi ya milioni 300. Na humu nchini Wakenya zaidi ya milioni 2 walikuwa na msongo wa mawazo mwaka wa 2017, kumaanisha kwamba hali hiyo huenda imeongezeka ama imepungua. Yote hayo tutayajua. Tukisalia katika takwimu hizo ni kwamba idadi ya wale ambao wanaathiriwa humu nchini imeongezeka baada ya korona. Baada ya janga la korona, idadi hii ambayo ilikuwa ni milioni 2 imeongezeka. Daktari atatueleza imeongezeka kwa kiasi gani na ni mambo gani ambayo yamechangia haswa wakati huo kwa hali hii kuongezeka. Korona iliongeza matatizo ya akili kwa asilimia 26. Kutoka milioni 2, asilimia 26 imeongezeka kwa walioathiriwa na msongo wa mawazo. Wakati huo ambao ni mwaka 2017, Kenya ilikuwa ya 5 ulimwenguni kwa watu ambao wamekumbwa na msongo wa mawazo. Mwaka 2017 Kenya ilikuwa ya 5, kumaanisha kwamba idadi hii huenda imepanda kwa baada ya asilimia ile iliongezeka. Ripoti hii imetoka kwa WHO. Na wanaume wanasemekana kuathirika zaidi ya wanawake humu nchini. Watu wenye msongo wa mawazo asilimia 75 hawajui kama wameathirika. Asilimia 75 ya watu wenye msongo wa mawazo hawajui kama wameathirika. Ni masala ibuka hayo ambayo tutakuwa tunayajadili hapa ndani ya studio. Wageni nimekuambia wamefika, naye mtaalam ambaye anashughulika na masala ya kutoa ushauri wa ndoa na kwa familia, si mwingine bali ni Shem, ambaye hivi sasa pia tutakuwa tunajua wasifu wake, yeye ni nani, anafanya nini, amekuwa wapi, amesomea wapi taaluma hiyo. Shem Irungu ni mtaalamu wa masala ya familia na ndoa. Anajihusisha sana na wanaoathirika na msongo wa mawazo, mfadhaiko miongoni mwa wanandoa, vijana na familia kwa jumla, miongoni mwa masala mengine. Shem ana shahada ya uzamili katika masala ya ndoa na familia kutoka chuo cha USIU hapa jijini Nairobi, na pia ana digrii ya uhasibu kutoka chuo kikuu cha Kenya Methodist. Kwa hivi sasa anahudumu kama meneja mkurugenzi wa kituo ambacho kinahusiana na kupeana ushauri kwa vijana kuhusiana na masala mbalimbali pamoja na mimba za mapema. Pia ana uzoefu wa zaidi ya miaka 5 katika kazi hii ya ushauri. Shem hayuko peke yake hapa ndani ya studio, tunaye mtaalamu wa lishe. Leo tunaye mtaalamu wa lishe kwa majina ni Jemima Nzola. Kupata kumjua zaidi Jemima ni nani? Hebu tuende katika. Jemima Nzola ni mtaalamu wa lishe kama unavyomuona pale, pia ni mtaalamu wa kuongeza thamani kwenye vyakula na virutubisho vya vyakula. Ni mwandishi wa kitabu The Gems of Healthy Living, kitabu kinachozungumzia ukamilifu wa afya. Kitabu chenyewe amekuja nacho, atatueleza kinapatikana wapi na pengine tutakuwa na bahati ya kupata vitabu hivi pengine. Pia Jemima ni mtaalamu wa kuongeza thamani vyakula na virutubisho kama nilivyosema, na ni mwandishi wa kitabu. Jemima amesomea taaluma hii, hajakuja hivi hivi, ni mtu ambaye ana taaluma hii, ameisomea kwenye School of Natural Health Sciences huko London, na ana uzoefu wa zaidi ya miaka 5 katika masala haya ya lishe bora. Nalikuwa nimekueleza kwamba ndani ya studio tutakuwa na yoga. Hizi mat mnazoziona hapa, sisi tunaita kama mikeka, lakini si mikeka. Atakayekuwa anatupeleka huko si mwingine bali ni James Mweu.
Mweu.
Tunataka tumfahamu zaidi James Mweu ni nani. James atakuwa anatueleza, wenzake pia wataingia humu ndani atueleze. James Mweu yeye ni mwalimu wa yoga, amesomea ujuzi huu nchini Marekani na hapa Kenya.
Anafanya kazi na kituo cha Heart to Heart Yoga Studio eneo la Westlands na pia anafunza katika Kilimani Godown Art Center. Ana ujuzi wa miaka mingapi?
15.
Miaka 15 katika fani hii. Umekuwa ukifanyisha yoga kwa miaka 15.
Ndio.
Katika taaluma yako, katika kazi yako ukifanya, umepatana na watu ambao wana matatizo ya msongo wa mawazo?
Kweli? Ndio.
Wanasema tatizo ni nini pengine?
Vile navyoona kuna wakati nilikuwa nafunza kule gerezani Kamiti vijana. Warden walikuwa wananieleza baada ya yoga kuna utulivu, usumbufu unatulia. Kisha wakaongeza hata siku za yoga zikawa 2 badala ya 1. Wakinieleza walikuwa wanasema ni mawazo. Na mwanafunzi wangu leo tulikuwa tunazungumza na yeye, akanieleza wakati wa corona hakufanya zoezi miaka 2. Na siku moja mwanake alimwambia, mama, nenda yoga.
Anajua akitoka kwa yoga kuna tofauti.
Tafadhali nenda yoga. Sababu ukienda yoga kuna mpangilio unavyoenda. Sababu bila yoga waja nyumbani wakorofisha wafanyikazi, wakorofisha mzee wako na unatukorofisha. Kisha yeye mwenyewe akakubali kuna tofauti wakati anafanya yoga na wakati amelalia, amekaa mbali na zoezi.
Sawa sawa, yote hayo na mengine mengi utatueleza. James hajakuja peke yake, ana wenzake watakuwa wanajipanga hapa, wakiendelea kujipanga. Mimi niende upande ule, manake wengi watataka kujua, pengine wanauliza huu msongo wa mawazo haswa ni nini? Msongo wa mawazo haswa ni nini? Tueleze pengine.
Msongo wa mawazo ni ugonjwa wa mawazo ambao vile tumeona katika takwimu ni ugonjwa ambao unaathiri watu wengi sana, na kile ambacho mtu anaona ni kama mtu anakuwa na uchovu mwingi, anakuwa na huzuni mwingi, na si huzuni tu wa kawaida ule ambao unaisha baada ya siku chache, lakini ni huzuni ambao unakaa kwa muda mrefu. Unapata saa zingine watu wengine wanakuwa wana usingizi mwingi ama wanakosa usingizi kabisa. Alafu watu wengine pia wanakuwa na kujichukia.
Sawa, kabla tuende huko zile dalili ama yale mambo ambayo yanamkumba mtu, tunataka tujue ni mambo gani ambayo umeyaona yanachangia watu kupata msongo wa mawazo.
Sana sana inakuanga na mwanzo fulani. Wengine ni labda mtu amefiwa. Ukifiwa na haujaweza kukubali hiyo kifo. Saa zingine unapata kwamba ni mtu labda kazi imeisha ama mambo yamebadilika, labda ni uhusiano ambao umeenda vingine. Alafu mtu anakuwa na kujirudisha, anakuwa na kujichukia kwa sababu ya mambo ambayo imemfanyikia katika maisha.
Kwa hivyo ni kukataa kukubali hali vile zinavyo.
Hali vile ziko.
Na utafiti ambao tumeonyesha pale ulikuwa unaonyesha kwamba wanaume ndio wanaoathirika zaidi na msongo wa mawazo ikilinganishwa na wanawake.
Ni kweli.
Kwa nini?
Ni kweli. Ukiona shida mingi sana za mawazo zinakuanga na zinaweza tatuliwa kwa mazungumzo. Sisi wanaume sana sana tunakuanga tunafungia shida zetu ndani, hatuzungumzi, hatuelezi watu wengine, labda marafiki, hatufikii hapo ya kueleza shida zetu. Lakini unaona wanawake sana sana wako na vikundi vya chama, kanisani, wapi ambapo wanaweza wanaenda wanafungua roho na ule mzigo ambao amekuwa ameubeba ya shida za kawaida za maishani, huu mzigo unakuwa mwepesi kiasi. So hiyo ndio sababu unaona wanawake kidogo wanaweza ku overcome, lakini wanaume kidogo wanalemewa na hii shida.
Katika taaluma yako, katika kazi yako ambayo unafanya, pengine hawa wanaume ambao wanasemekana ni wengi ambao wanaathirika na msongo wa mawazo, unaweza kutueleza pengine ni wa umri gani haswa ambao wanaathirika na hali hii?
Yes. Hivi sasa wanaume ambao wako Wazee inawalemea sana. Hiyo ni umri wa zaidi ya miaka 50, na pia wanaume pia wa umri wa miaka 30 na hadi miaka 40. Hao wanaathirika zaidi kuliko labda wale wachanga, lakini ukweli ni ya kwamba wanaume wengi wanakuwa wanaathirika. Hata wale wachanga naona vijana ambao wako shuleni wanaanza kuwa pia hao inaendelea ikiongezeka. Katika ile takwimu umetupa, tumeona kumekuwa na uongezeko na imekuwa across board, imeenda ikiathiri watu katika age groups tofauti.
Imeongezeka. Na imesemekana pia wakati wa corona hali hii iliongezeka zaidi. Pengine ni jambo gani? Manake unasema kwamba wanawake angalau wao huzungumza.
Ndio.
Corona watu walikuwa huko nyumbani mara nyingi kazi zilikuwa zimefungwa, mtu na mke wake. Kwa nini watu walikuwa hawazungumzi wakati ule wakatatua matatizo hayo na badala yake msongo wa mawazo uliongezeka?
Unaona katika hiyo wakati wa COVID kulikuwa na mabadiliko, na hiyo mabadiliko ilikuwa kwa mfano watu wamezoea maybe kwenda kazini, ukienda kazini unazungumza na watu wafanyikazi wenzako, unaenda nje labda kwa matatu mnapiga gumzo, wengine jioni wanaenda pahali pa kujiburudisha, wanapata wakati wa kuzungumza. Lakini wakati COVID ilikuja ikakuwa watu sana sana wako nyumbani. Hujazoea kuongea na mke wako, hujazoea kuongea na bwana yako. Inakuwa sasa hiyo wakati hamwezi zungumza, hujazoea
Watu hawajazoea kuongea na wenzao na wameishi jamani, inakuwaje?
ni kweli.
Ama matatizo ya maisha yanalemea watu mpaka hawana muda wa kukaa pamoja kuzungumza.
Unajua saa zingine na kuanga nyumbani, msipojichunga mnaanza kuwa na uhusiano ya kuitishana. Oh, tunataka kuna school fees. Umefika nyumbani unaambiwa school fees haijalipwa, nyumba haijalipwa, oh, hii haijafanyika, hii haijafanyika. Hamjakuwa na hiyo uhusiano ambao mtu anaweza kuwa anafungua roho.
Urafiki.
Urafiki, unasema sasa niko na hofu ya aina fulani, sijui biashara itaendaje. Unasema nina furaha, niko na tumaini za aina fulani. Inakuwa hiyo labda ni umetengea marafiki fulani ama vikundi fulani ambazo sasa hizo ndio au ndio sasa hiyo ndio wakati ambao unajifungua. So unajipata sasa nyumbani, kama hakuna hiyo rafiki, watu during wakati wa COVID wanajipata sasa hamwezi zungumza. Mtu anakuwa anajifungia mahali room yake, labda kama ni mikutano inakuwa kwenye mitandao, inakuwa Zoom ama sehemu ambazo hauwezi kuwa na hiyo uhusiano wa moja kwa moja. So hiyo iliathiri watu sana sana. Kitu kingine ni ya kwamba wakati wa COVID watu walipoteza makazi. Na watu wengi pia walifiwa. Na hizo ndio vitu ambazo zikifanyika kunakuwa na risk kubwa sana ya mtu kushikwa na ama kuumia na kuwa na ugonjwa ya msongo wa mawazo.
Sawa sawa, tarejea kwako utueleze mtu atajuaje kwamba ana msongo wa mawazo? Manake pale kwenye takwimu ulikuwa tumeonyeshwa kwamba 75% ya watu hawajui kama wana msongo wa mawazo.
Ni kweli.
Na pengine pia kuna asilimia ambayo hajui kama mwenzake ana msongo wa mawazo.
Ni kweli.
Hayo ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa nataka niende kwa James. Jemima, anarudi kwako. Najua lishe huwa ni baadaye baadaye watu wakishafanya mambo mengi. James tayari naona ameshaji seti na wenzake hapa. Kuna mtu alikuwa anataka kujua, anauliza yoga ni nini mwanzo?
Yoga, tukitafsiri neno yoga ni kuunganisha, kuleta pamoja. Kisha tukitandaza mikeka au tukae kwenye meditation, yoga ni kujituliza, kuona ulivyo, kukubali yaliyomo, kisha kuchagua. Yaani wakati tunafanya yoga na turuhusu tusiwe wenye kureact, tuwe wenye kupeana jibu.
Okay.
Unaniambia maneno inanisinya haraka, lakini nakumbuka sababu iliyonileta. Nachukua muda kidogo, yani kuna nafasi ya nipeane jibu, nisi react mbio mbio.
Moja kwa moja.
Unapunguza majuto.
Okay. Katika taaluma hii ambayo umeifanya kwa miaka 15, mtu anapokuja kwako Huwa anaanza kukueleza vipi mpaka unaanza unampeleka katika hii session ya yoga, na pengine huwa inakuwa namna gani? Yani mtu anakuja tu anasema nataka nijiunge na yoga, ama kuna taratibu ambazo mtu hufuata mwanzo?
Taratibu ya muhimu ni kama ako na condition, ni mzuri azungumze na daktari wake kwanza, sababu niko na ujuzi lakini mimi sio daktari. Akishazungumza naye, tunaangalia kulingana na condition alionayo, kuna pose hafai kufanya. Kama wajawazito hawafai kufanya twist,
Okay.
haifai kwa.
Kwa hivyo yule ambaye atakuwa anatizama, manake watu wanasema tunataka tuone hiyo yoga ambayo itatusaidia. Ukiwa uko mjamzito, tafadhali mambo mengine utakapoyaona hapa achana nayo. Nadhani tukiwa tunaendelea, hawa wenzako waliokuja nao tueleze mwanzo anaitwa nani, na hawa pia wamekuwa wakifanya yoga kwa muda gani, kisha waendelee kufanya huku tukiendelea kuzungumza.
Huyu ni mwenzangu kwa miaka mingi nimemjua, James Dairo.
James, James, James.
James Dairo amefanya yoga kwa, nimemjua kama miaka 12 na nimemjua kupitia yoga.
Aha. Aha. Okay.
So alikuwa anafanya kabla nimjue. Alikuwa anafunza kwenye nitaita jamii, community center Kangemi.
Okay.
Walianza mtaa, walianza chini, wakainua juu. Vijana mtaani wanaona kama ni taa, wanawachukua kama taa.
Sawa, mbali na James kuna mwingine pia kule. Naona amezoea ku ninio viungo, yani saa yote haezi kukaa tu still. Hiyo inaonyesha kwamba ndio yuko fit vizuri ama ni namna gani?
Mwenzangu ni Sadik Kachisa.
Ehe, Sadik.
Nimemjua kwa muda sawa na James.
Okay.
Ni mwalimu. Ako na kwenye studio kule, ako na sessions tofauti ya restorative. Sababu yoga kuna aina. Kuna aina moja unasonga ukisonga, yani unapofanya zoezi labda unashikilia pose sekunde 5, lakini ana zoezi fulani anafanyisha unashikilia pose kama dakika 10.
Sawa sawa, hizo pose ndo tunataka tuanze kuziona. Huu ni mtu amekwenda kwa mtaalam wa akili, akaenda akaambiwa kwamba wewe tatizo ulilonalo ni depression, yani msongo wa mawazo. Akija kwenu mnaanza kumpatia mazoezi gani? Tunataka tuyaone.
Tutakuja katika child's pose.
Hiyo ndiyo ya kwanza.
Hiyo ni ya kwanza. Tunaanza chini pole pole kama mtoto tu. Tunaanza chini, kisha tunaamka, tunakuja cat cow katika mkono na tunavuta hewa ndani, uti wa mgongo, tunamsha uti wa mgongo, bow forward. Ya muhimu kabisa kwenye yoga ni kupumua. Hata kule nyumbani ukiwa na hasira, wasikia watu wanakuambia vuta hewa, vuta hewa.
Kabisa.
Saa ya muhimu kabisa, kama kunacho mtazamaji anafai waelewe ni kupumua.
Ukiwa umepata kitu kimekughadhabisha, kitu cha kwanza pumua badala ya kukurupuka.
Chukua muda, pumua.
Lakini kuna hali nyingine nadhani James huwa haziruhusu bwana. Mtu amekuja ni hivyo hivyo, nataka umkabili pale pale, unafanyaje? Unafanyaje katika hali kama hii? Unanyamaza? Wengine wanasema unanyamaza.
Sasa hiyo manake unafanya zoezi. Ile situation ikitokea, uko na ile zoezi.
Okay.
Hauanzi zoezi situation ikitokea.
Kweli. Kwa hivyo mtazamaji, pale ambapo unatutizama, nataka tuende step by step.
Down dog.
Tumesema kwamba iwapo unataka kuanza kutoa msongo wa mawazo, kitu cha kwanza ambacho utakuwa unakifanya, unaanza pale chini kama mtoto, alafu unakuja una release uti wa mgongo ukipumua, alafu sasa tumekuja katika position hii.
Ndio. Ndio.
Hii inaitwaje na inafanya nini?
Inaitwa downward facing dog. Inanyoosha mkono, uti wa mgongo, hamstrings. Tulivyoundwa, tumeundwa kutembea, kufanya kazi, kusonga, lakini kwa maisha ya kisasa tunakaa sana. Unapata hii muscle haitumiki.
Okay.
Na hii ni muscle kubwa sana na ni ya muhimu.
Unapata watu wengi hawezi kaa chini.
Maswali gani pengine tumuonyeshe mtazamaji aielewe?
Hamstring. Hamstring haitumiki sababu haitumii.
Mara nyingi mtu ameketi chini kumaanisha.
Mwishowe urudi inaleta shida za unasikia low back pain. Wakati mwingi shida mingi za mgongo ziko miguuni, haziko kwenye mgongo. Sasa hii ni ya kuamsha hamstring, miguu, toes. Wakati mwingi pia tunatumia viatu. Unapata reflex za mguu zinatulia sana, hazitumiki.
Kwa hivyo mtu akija kwenye yoga viatu kando, watu wanakaa bila viatu.
Ndio. Jizoee, zoea miguu.
Watu wazoee kukanyaga chini.
Ndio, sababu hiyo inakukinga wakati mguu unasikia unateguka, mguu unarudi sababu kuna ile reflex.
Watu ambao wamependa kutembea na soksi ndani ya nyumba.
Wafanye nayo.
Soksi iko sawa kufanya nayo, lakini ukifanya na miguu bila soksi inakuwa bora zaidi.
Ndio.
Sawa sawa, narejea kwako sasa, nije kwa dada Jemima hapa atueleze. Wewe ni mtaalamu wa lishe na hakika umepatana na watu ambao mtu amekuja kwako anakuambia mimi nimechoka, nasikia akili yangu haifanyi, nile nini ambacho kitanisaidia?
Kwanza ningependa kusema ya kwamba lishe bora inaboresha utendakazi wa ubongo na vilevile inatengeneza tu utendakazi wa ubongo. Unajua ubongo ni muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu, ndio kama wacha tuite control center, mahali pakubwa, maabara makubwa kabisa ya mwili. Kwa hivyo lishe bora ni muhimu sana. So mtu akija kwangu aseme ana shida ya msongo wa mawazo, ana mood swing, amechoka, yale mambo ambayo Daktari Shem alikuwa akisema, hayo mambo yote, yule ambaye alianzisha mambo ya taaluma ya udaktari ama madawa alisema ya kwamba magonjwa yote yanatokana na tumbo.
Ana mood swings, ana nini? Naam.
Na ni nini ambacho huingia kwenye tumbo? Ni lishe. Kwa hivyo lazima kuna vyakula ambavyo ni vizuri ukila vinakutengeneza pia. Yeah. So kwa mfano,
Sasa tuseme tumezungumza na James hapa akatuambia kitu cha kwanza mtu akija kwake anamwambia aanze na ile position. Mtu akija kwako wewe kama mtaalamu wa lishe unampatia kama first aid gani? Maanake tunajua hata hiyo lishe bora mtu haezi kusema na ila sasa hivi yote inifanyie kazi. Ni kitu gani ambacho pengine itakuwa ni cha dharura kile kitamsaidia kwa wakati ule kuweza kutuliza ile hali alionayo?
Aha. Cha dharura kwanza lazima nielewe mtu hula nini, ni nini ambacho umekuwa ukikula. Ili tuangalie, tutazame pamoja na wewe na ninakuelezea hiki chakula kinafanya hivi ndani ya mwili wako, hiki kinafanya hivi, alafu sasa tunaanza kuondoa. Tunaanza kufanya ile tunaita ni kuondoa tu. Yeah, tunaanza kuondoa vile vyakula vibaya tunaviondoa, vile vizuri tunazirejesha. Yeah.
Katika hivyo vyakula vizuri. Nataka, unajua kuna mwingine anakwambia ukila chocolate kama umekasirika ama uko chini, uko yani huna furaha, huna nini, itakupatia furaha. Na hapa chocolate pia tunayo katika vile vitu ambavyo ulikuwa umetuambia tununue. Ni kipi hapa ambacho ni kila pengine cha kwanza kitakwenda kitaleta homoni zangu zirudi ziwe sawa, mbali na mimi kuwa katika saikolojia niko sawa?
Aha. Cha kwanza ni uchukue kitu ambacho ni kama kitashtua ubongo wako, unajua kui jump start. Yeah. Na vile tu umesema chokoleti ni kimoja ya hizo. Chakula kingine ambacho unaweza chukua ni kama njugu, nuts za kawaida.
Njugu za kawaida. Kwa hivyo wale ambao wanatembea wakitafuna tafuna njugu wao wako
Wanajua kile ambacho wanafanya na huwa zinaitwa feel good foods au vyakula vya kukufanya ujihisi vizuri, ufurahie maisha. Kwa hivyo siwezi mtu kama huyu ambaye anakuja na anataka uamuzi wa dharura, siwezi mtuma nimwambie nenda ukachukue mchunga, wajua zile mboga kali kali, anza, itamharibia tu. Kwa hivyo hapo ni mahali pazuri pa kuanzia. Na kitu cha ajabu ya kwamba Mungu alitupatia kitu kimoja ambacho ni rahisi sana kupata na inasaidia sana, kunywa maji.
maji.
Yeah. Kunywa maji inabadilisha mwili kabisa. Inabadilisha mwili wa mtu, inabadilisha ubongo, inabadilisha kila kitu. Hata kabla ya kukimbilia chokleti, kunywa maji. Ukinywa maji na ujisikize vile ambavyo James anatuambia, ujisikize, ujirudie ndani yako, utaanza kuona tu unasikia vizuri, ubongo wako unarudi timamu.
Sawa sawa. Na hapa naona umetuletea vinywaji vya aina mbalimbali. Pengine uanze kutueleza tu kinywaji hichi ni nini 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 kabla ya kuja baadaye kutueleza manufaa yake katika mwili.
Okay. Sa hapa kuna sharubati, inaitwa sharubati, ndio. Sharubati aina mbalimbali. Sharubati hizi zote ni natural. Hazijaongezwa viungo vyovyote ambavyo maybe havijulikani na mwili.
Ni natural kabisa, haina kemikali yoyote ama madini mengine ambayo ni artificial. Sasa hapa ukiangalia kama hii ni sharubati imetengenezwa na miwa. Yeah, ni miwa na imeongezwa ili kukifanya kiwe kizuri, ukinywa unasikia vizuri.
Imeongezwa chochote ama ni miwa peke yake?
Imeongezwa limau na imeongezwa tangawizi.
Okay.
Na hii na ni nzuri sana. Okay, tutaendelea baadaye kusema ni nzuri kwa nini. Hii nayo ni maembe. Kwa wakati huu ni msimu wa maembe na hii ni kinywaji kizuri sana ambacho familia nzima inaweza tumia wakati wowote. Alafu hii nayo inaitwa cocktail. Ni mchanganyiko wa matunda mbalimbali na huwezi badilisha, kuna matunda ambayo hayaingiani, lakini haya ni matunda ambayo yanaingiana. Kwa hivyo ni vizuri sana kumuuliza mtaalamu, naweza changanya tunda lipi na lipi, kwa sababu unaweza changanya matunda mengine yakakuletea madhara. So huu ni mchanganyiko mzuri sana wa matunda.
Kama huu wako umechanganya nini na nini?
Hapa nimeweka maembe na pia kuna beetroot na kuna watermelon. Yeah. Alafu hapa nayo tuna passion. Yeah, hii ni passion juice. Alafu hapa sasa hii nayo, hii ni nzuri sana na inasaidia mtu yote ambaye ana msongo wa mawazo.
Nakaa nzito nzito hiyo.
Ni nzito nzito, kuna watu huita booster, inakuchangamsha vizuri. Na hii nayo ina maembe pia na ina njugu ndani yake. Yeah.
Ina jina lolote la mtaani ambalo watu wanalijua?
Wanaita nutty smoothie na wengine wanaita power juice.
Okay. Sawa.
Labda umesikia power. Yeah, ndio hiyo basi. Yeah.
Sawa sawa. Naona hapo kuna pilipili. Pilipili nazo sijui pia zinachangia nini? Zinatibua msongo wa mawazo ama zinatuliza?
Pilipili zinasaidia sana.
Kama zinasaidia, wacha utakuja kutueleza zinasaidia namna gani.
Ni sawa.
Manake kuna watu ambao wao wanapenda sana vitu vya pilipili, kumaanisha kwamba wako sawa. Mtazamaji, tunapata mapumziko kidogo tu, lakini wewe usende mbali, tarejea hivi punde kukupasha mengi.
Sawa.
Iwapo utakuwa una swali lolote, ikiwa ni kwa Jemima, ikiwa ni kwa daktari, ikiwa ni kwa James upande huu, unaweza kulituma kwa 22422. Alafu muda usiokuwa mrefu pia tutakuwa tunakupatia nambari zetu za simu uweze kupiga simu moja kwa moja. Una tatizo ambalo linakusibu, unaona kwamba pengine unaelekea kupata msongo wa mawazo, daktari yuko hapa atakujibu. Una kitu ambacho unahisi kwamba kinastahili kufanyiwa kazi katika lishe yako, anaitwa nani? Jemima yuko hapa pia ataweza kukusaidia. Kwa sasa tupumzike kidogo tu, muda usiokuwa mrefu tutakuja tuendelee.